Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika kituo kimoja cha polisi cha Kibugo, kaunti ya Embu, pale ambapo kundi moja la waendeshaji wa pikipiki walipovamia wanabodaboda wenzao waliokuwa wamemkamata mshukiwa wa wizi wa pikipiki. Kundi hilo lilimchukua mshukiwa huyo na kumuua kwa kumteketeza moto mjini Embu. Wafungwa kadhaa wanaripotiwa kutoweka katika kizaazaa hicho. Hata hivyo, swali linalosalia ni vipi wananchi wakaungana na kuwashinda maofisa wa usalama nguvu? Hasani Mugambi anatupasha zaidi.
Umati wa watu barabarani mjini Embu. Usafiri umelemazwa, hamaki angani, wanahabari watishiwa na wanabodaboda waliojawa hamaki. Wapiga picha wetu wakaambulia kuchukua picha kwa umbali. Moshi unaoona unatoka kwa mwili wa mshukiwa wa wizi wa bodaboda aliyekamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kibugo, kaunti ya Embu, na kundi moja la waendeshaji wa bodaboda. Hata hivyo, kundi jingine la wanabodaboda wakaungana kwa wingi na kuchukua sheria mikononi mwao. Walivamia kituo cha Kibugo na kumchukua mshukiwa huyo kabla ya kumsafirisha hadi mjini Embu, kilomita 12, na kumteketeza. Wafungwa wenza wakatoroka. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Embu, Daniel Rukunga, amekashifu hatua ya wanabodaboda hao akisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ni hatia kuua mwenzako. Hatujui kama huyu ni mwizi, sababu wale walikuwa nampeleka police station walikuwa na nia nzuri, lakini wale walikuja wakainja kijiani wakamchukua wakampeleka mahali town kwenda kumuua, watachukuliwa hatua.
Rukunga akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuwasaka washukiwa wakuu wa uhalifu huo uliofanyika katika kituo cha polisi cha Kibugo.
Tayari kuna suspect wameshikwa, wako ndani.
Kisa hiki sio cha kwanza. Katika kaunti jirani ya Kirinyaga mwaka uliopita, wanabodaboda wapatao 300 walivamia hospitali ya Kimbimbi na kumwondoa mshukiwa wa wizi wa pikipiki aliyekuwa anauguza majeraha, wakampiga na kumteketeza hadi kufa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.